Hii ni timu nzima ambayo imetoka Tanga kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumsapoti bondia Hassan Mwakinyo ambaye sasa hivi anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania na leo hii anaenda kupambana na Mkongo. Tunaye kocha hapa ambaye pia mara nyingi anakuwa naye kwenye mapambano mbalimbali na ni mtu wake wa karibu sana. Brother, habari yako?
Nzuri sana, tunashukuru.
Kwema kabisa. Pambano hili la Mwakinyo ambalo anapambana na Mkongo ni pambano ambalo muda mrefu amekaa bila fight. Unahisi ubora wa Mwakinyo kwenye pambano hili utakuwepo kwa 100% na tunakwenda kushuhudia fight ya aina gani?
Ubora utakuwa ni mzuri zaidi kwa sababu kuna baadhi ya mapambano alikuwa amejiandaa lakini hakuweza kufanyika, yalihairishwa. Kwa hiyo ubora wa fight iliyopita na hii na yale maneno alikuwa akizungumzwa kuhusu fight ya Tinampei, amekuwa bora zaidi. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo leo tunaenda kushuhudia pambano ambalo kuna asilimia kubwa sana ya kwenda kumuumiza Mkongo.
Ndio. Uhakika huo upo na imani tutafanya vizuri na tutaweza kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu. Ndio.
Unafikiri imani ya Watanzania haswa wanaohitaji kumtaka Mwakinyo asishinde kwa pointi, ashinde kwa knockout, unaambiaje? Kwa sababu asilimia kubwa wanahitaji pambano hili liishe kwa knockout, sio kwa pointi. Kwa watu ambao wana mafikirio haya haswa kwenye pambano hili, naamini pambano kubwa zaidi, unawaambia kitu gani?
Yaani wawe na uhakika kwamba hiyo knockout ipo. Inshallah tuna uhakika huo. Yaani kama kuna uwezekano tungewaomba chama cha ngumi wasiweke majaji. Kwa hiyo yani washabiki wenyewe watakuwa majaji wa fight hii ya leo kwamba knockout itatokea, na wao wenyewe watakuwa kwamba wameamini kwamba ile ni knockout bila referee wala jaji kutoa point. Yeah.
Sawa. Hivi nikupa nafasi ya kuzungumzia muonekano wa Mwakinyo, kwa maana tumevaa hizi kofia kwa sababu yani. Manager alisema kama tumetoka wapi Mexico. Unauongeleaje huu muonekano?
Huu muonekano ni mzuri sana na naomba watu wengine waige kama sisi, waje wakija kwenye fight wawe wamevaa kama hizi ili kuongeza morali kwa Mwakinyo.
Okay.
Yeah.
Sawa bana. Hizi kofia kuna uwezekano mkubwa zikapatikana kwenye brand ya Champes, zikawa zimepigwa hapo, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, tusubiri tuone. Karibu na kaa na Thinkers TV kuweza kupata haya kwa uhakika zaidi.